Ni dozi juu ya dozi kwenye cha asubuhi.
Bwana, dozi juu ya dozi.
Ndio.
Ehe, kwenye dozi juu ya dozi mi kwanza naomba niwakumbushe sehemu pekee ambapo una uwezo mzuri wa kupata stori zako zote kwa wakati. Kama unataka kujua stori hizi za kina Nyundo, stori za nini kimeendelea kuhusiana na watu wanaokamata watu au wanaoteka watu, watu wasiojulikana, nini jeshi la polisi limesema.
Mm. Eh. Mm.
Sehemu ni moja tu, nayo ni PMTV. Kwenye Instagram andika PMTV, utakuwa na uwezo mzuri wa kutupata pale kwa uzuri zaidi.
Mm.
Lakini andika PMTV TZ, yani PMTV TZ kwa herufi ndogo.
PMTV TZ, Instagram. Mm.
Lakini Instagram tunapatikana hivyo, huku Twitter tupate kama PMTV Tanzania, Facebook tupate kama PMTV Tanzania, ukiingia TikTok tunapatikana kama official PMTV.
Yes. Yes. Ndio.
Ehe, official PMTV hivyo hivyo.
Official PMTV.
Website ni pmtv.co.tz, lakini pia tuna app ambazo una uwezo wa kutupata kwenye Android pamoja na iOS kote huko.
Mm. Mm.
Ukiandika PMTV una uwezo wa kupakua hiyo hapo kwa uzuri na uelewa zaidi.
Mm. Mimi wakati unasema hivyo Maria, nikaa nimekumbuka kumbe ninayo hapa app ya PMTV.
Ningekushangaa ungekuwa una.
Nimechungulia hapa nikasema yeah.
Sasa stori za kimichezo unazipata wapi kama hiyo una?
Vitu moto moto humu naambiwa, vitu moto moto hapa naangalia.
Hatari.
Eh.
Bwana, njia gani unaitumia kumjua rafiki uliye naye kwamba huyu ndio yeye, alafu huyu sio?
Usi.
Njia ipi unaitumia Petro Mzigo?
Mm.
Kujua.
Rafiki uliye naye ni sahihi ama si sahihi kwako?
Mm. Hili swali liko tricky sana.
Liko tricky vipi? Kwani wewe una marafiki, ukimwangalia rafiki yako tu unajua hapa yes, hapa no, hapa yes, hapa no. Anyway, ngoja tuanze na mimi basi. Mimi ili kujua wewe ni rafiki mzuri, cha
Mm.
kwanza kabisa ni kwenye, sio kwenye raha. Mimi sijuagi marafiki wazuri kwenye raha hata kidogo. Kwenye matatizo yangu, hata kama tumegombana, unaweza kuparticipate na mimi kwenye matatizo yangu.
Mm.
Haijalishi tumegombana au hatujagombana, unaweza kuparticipate na mimi kwenye matatizo yangu.
Mm. Yeah.
Kwa sababu kama wewe ni rafiki una upendo, upendo huficha mengi.
Mm.
Kama huwezi kuparticipate na mimi kwenye matatizo yangu, wewe sio rafiki yangu, wewe ni mshirika mwenzangu ambaye tunatakiwa kushirikiana kwenye vitu vingine mbalimbali.
Mm. Mm.
Lakini kingine, ili nimjue huyu ni rafiki yangu, rafiki yangu hawezi kunisema hata mimi nikiwa sipo.
Kabisa.
Hata nikiwa sipo, akisikia mabaya yangu yanaongelewa, anayafunika na mazuri, alafu anakuja kuniambia mimi kwamba kuna 1 2 3 unachokifanya sio kizuri, kiache, hata kama kweli nafanya.
Mm. Mhm.
Rafiki yangu pia ana uwezo wa kunionya ninapokosea.
Mhm.
Yaani aseme tu haya, yani ana uwezo wa kunionya nikikosea, ananiambia iko hakipo sawa iko. Bila kunivunga. Hata kama nitachukia, lakini yeye tayari ameshaniambia. Huyo ndo rafiki yangu.
Mm. Aha.
Juma, turudi kwako.
Mimi bwana, rafiki ni yule ambaye kiukweli ananijali katika shida kama ulivyosema. Yule ambaye katika shida ni wa kwanza kuhakikisha kwamba Juma sasa hivi ana tatizo. Lazima shida ya kwake ni ya kwangu. Katika mwenzako anapokuwa katika wakati mgumu, ukiona faster kafika ama na wewe una moyo kama ule katika wakati mgumu wa mwenzako, faster umefika, mmesaidiana, huyo ndo rafiki wa kweli. Lakini mengine usiyaamini katika urafiki, kwa sababu tunasema hakuna ambaye kakamilika chini ya jua.
Yajua.
Rafiki wa kweli kabisa wa mwisho ni mzazi wako. Mzazi wako atakuvumilia kwa shida na raha, mzazi wako atakushauri, mzazi wako yani kwa kila kitu. Lakini tukija katika urafiki, mimi Maria siamini kama wasema eti rafiki ni yule ambaye hatoka hata siku moja akakuteta, ndo rafiki wa kweli. Wewe unajuaje ukiondoka?
Si ndio hivyo, ndio nimesema hivi, rafiki ni yule ambaye hawezi kunisema mimi nikiwa sipo.
Eh.
Huyo ni rafiki yangu.
Eh.
Yani hawezi kunisema mimi nikiwa, yani hata nikiwa sipo.
Ah, iseme. Eh.
Mimi wewe ukiwa ni rafiki yangu ukaja kuniambia Petro na Alex walikuwa wanakuzungumzia 1 2 3.
Mm.
Swali la kwanza nitakalokuuliza, na wewe ulisemaje?
Mm.
Mimi nilikuwa tu nawasikiliza, sikutaka kuchangia chochote.
Ndio unasikiliza.
You are not my friend.
Sababu la mwisho Maria.
Kwa sababu if you are my friend, kama uliwasikia wananizungumzia mimi kwa ubaya, ulitakiwa usimame badala yangu mimi, kwa sababu wewe uko pale. Kwa hiyo ulitakiwa unitetee mimi kwa sababu mimi sipo. Lakini kusema kwamba hukusema chochote sio kweli, ni lazima ulisema kwa sababu wewe ni rafiki yangu, na kama walipata uwezo wa kunizungumzia na wewe ukiwepo, ina maana you are not my friend.
Sio kweli. Yeah. Yeah, ni kweli.
Katika pitapita hapa nimekutana na andiko ambalo linazungumzia hii issue ya marafiki. Nimefanya hivi kwa sababu nilikuwa napata shida personally kujua watu nilionao ni watu wangu wa karibu au ni marafiki zangu, kwa sababu hizi ni concept mbili ambazo binafsi huwa
Na ni tofauti na ni ngumu kuzijua.
nashindwa kwa sababu kuna mstari mwembamba sana kati ya watu wako wa karibu na marafiki.
Dadangu anasemaga ushirika. Mshirika mwenzangu.
Sasa unaweza ukawa uko na mtu ambaye ni mtu wako wa karibu au pengine ni mfanyakazi mwenzako. Yaani unaweza kukuta mimi Mario ni mfanyakazi mwenzangu lakini usiwe rafiki yangu.
Sio rafiki yangu ya.
Sasa rafiki ni nani? Hapa wao wameeleza rafiki ni mtu yoyote ambaye mnakubaliana kuishi kwa kushirikiana mambo mbalimbali, ikiwa ni ya furaha ama ya huzuni. Lakini rafiki anaweza akawa mtu yoyote wa rika yoyote, ingawa wengi huwa wanapenda kuwa na marafiki moja na wa jinsia moja.
Na sio wengi hapo, kwenye wengi hatutoi kwanza. Kuna sisi ambao marafiki zetu ni watoto wa kiume zaidi.
Hakuna urafiki wa hivyo.
Upo.
Hakuna urafiki wa hivyo.
Mimi na rafiki yangu anaitwa Alpha, wherever you are Alpha.
Hakuna urafiki wa binadamu na kipande cha mua uwapo jangwani.
Nyie ndo mnahalalisha dhambi nyie.
Au Alex nakosea? Alex amekubali. Lakini hapa wanasema kwa nini tunakuwa na marafiki? Bwana, kumbe kuna sababu za kuwa na marafiki. Moja ni upweke.
Unajua ukiwa huna rafiki mimi ni mmoja wapo. Basi mimi ni mpweke kwa sababu mimi sina marafiki. Kwa hiyo mimi nikitoka kazini muda wangu mwingi nautumia nyumbani kwangu. Utanikuta nimelala naangalia movie na penyeje. Kama nataka kutoka kwenda movie naenda peke yangu. Nataka kutoka si kwenda wapi ku hang out naenda mwenyewe. Kwa hiyo nadhani mimi ni mmoja wapo.
Wewe ni hapo ni sababu mbili, upweke na ushauri.
Ushauri?
Kwamba kuna watu wengine kutokana na yani mtu anamfanya mtu kuwa rafiki kwa sababu ya kuwa na mtu wa kumshauri na kumshirikisha au kushirikiana naye katika mambo mbalimbali.
Anataka ushauri.
Sasa ukiangalia
Yaani huyu anakuwa hawezi kujiamulia huyo.
hizi sababu, hapa ndipo ambapo mimi naweza nikaja kuelewa sasa, nimepata mwanga kwamba nawezaje nikamtambua rafiki wa kweli. Moja, yule ambaye mnashirikishana katika mambo yenu.
Mambo yapi sasa? Kuna raha na shida. Mnashirikishana kwenye raha au mnashirikishana kwenye shida?
Umbea,
Marafiki wengi wa sasa hivi ni raha.
raha, shida, huzuni, kila kitu. Umeona? Kwa sababu kuna wale watu ambao wewe unaweza kuwa na jambo lako unamwambia, lakini ana jambo lako hakuambii.
Hakwambii.
Sasa hapo kidogo lazima uanze
Yaani
Bwana, unajua Fid Q alimbaga kitu kizuri sana eh?
umeona.
Sihitaji marafiki.
Ya, sihitaji marafiki.
Labda aje mmoja wa kuongea naye na mwingine wa kumuongelea.
Na mwingine wa kumuongelea.
That's a fact.
Conclusion yangu mimi ndo iko huko. Sababu
kiukweli hatupingi kuwa na marafiki kwa sababu sisi tunakuwaga na zile shughuli sio nini unahitaji
Swali ni moja. Sasa wale wa kwenye shughuli sio marafiki, ni washirika.
washirika.
Swali ni moja. Huyo rafiki yako uliye naye ni rafiki na wewe ni rafiki yake au wewe ndo rafiki yako?
Umeona?
Umeona hapo kuna mchanganyiko hapo?
Nafikiri mnapimana katika mambo ambayo tumeyazungumza. Cha kwanza katika shida.
Yaani rafiki ambaye anaweza kubeba shida yako kama yake, huyo ni rafiki.
Unajua kuna mwingine hapendi shida. Kuna mwingine ukipata nani tatizo, umsikii, hakufuatilii kabisa.
Mimi mambo hayo siyataki. Na hicho mimi ndo kilichonifanya mimi nisiwe na marafiki. Unajua kuna wengine tuna mioyo midogo. Yaani tuna uwezo wa kuparticipate kwenye tatizo la mtu mwingine kama la kwetu. Lakini ikitokea mimi kila nikipata tatizo yeye aparticipate, sidhani kama wewe unaweza kuwa rafiki yangu. You are not my friend.
Yeah.
Kwa sababu kwenye matatizo ndio muda ambao tunahitaji watu zaidi ya kitu chochote kile.
kwenye furaha ndio muda ambao tunahitaji watu wakati kuliko wakati wote zaidi.
Kwenye matatizo ni zaidi. Imagine umepata labda msiba, na hauna hata mtu wa pembeni yako wa kukwambia pole.
Kila sehemu tunahitaji wote, kwani hata furaha peke yako furaha?
Kwenye
Jiku ulivyoshtuka.
furaha unaita mimi Kwenye furaha naamini nikishakuwa na pesa tu kuna vitu vitakuja automatic.
Hapana.
Yeah.
Yaani ngoja nikwambie, ukishakuwa na furaha, yani kwenye furaha, Petro, hauumwi, wewe ni mzima kabisa wa afya, yani hauna tatizo lolote lile.
Hapana.
Unahitaji company tu ya kwenda nayo sehemu ya starehe, labda unataka kukodi labda yacht, uende nayo tu kisiwani uka have fun. Hakuna mtu anayeparticipate kutoa hata shilingi 100. Yaani hao unahitaji tu wa kukuzunguka, wa kuwa na wewe pale.
Wawepo. Mbona unawapata?
Unawakosa Petro hao?
Unawapata ukiwa kila kitu
Unaweza ukawakosa.
Ah, ni ngumu sana.
gharamia mwenyewe.
Unaweza ukawakosa.
Kuwakosa ni ngumu baba.
Unawapata.
Mimi nakwambia.
Na akwambia hivi unawapata.
Kama sasa hivi hapo
Haujawahi kuona mtu anaandaa sherehe kubwa alafu anajikuta anaishia kwa yeye na familia yake tu?
Sasa huyo inategemea. Ana hata hao watu wa karibu au hana. Yaani wewe ukishakuwa na pesa kuna machawa unakuwa nao, yani kuna wale machawa fulani hivi unakuwa nao wale wa bro, sister vipi nini nini nini.
huyo alizidi. Umesikia?
Leo wapi? Unajua kwa mfano leo Ijumaa simu zinakuwa nyingi. Bro leo wapi?
Nyinge machawa zako
Sister leo wapi? Au ni machawa. Lakini hao sio marafiki zako kwa sababu the moment ukipata matatizo ukibaki mwenyewe hautaona hata mmoja. That's the fact.
Yaani machawa ni kwamba pesa sipo.
Na wao wapo.
Kama matatizo aliyozungumzia umefiwa nini, watakuwepo, watakuja.
Watakuwepo.
Sasa filisika.
Ah, mwanangu, yani watasema yani mwanetu amefiwa, ngoja tuende tu pale tukazugezuge. Lakini they are not there for love.
Filisika. Ndio utajua una marafiki au hauna. Filisika. Kwa sasa hivi.
Mimi kiukweli naendelea kusimama na msemo wa Fid Q,
Ukifiwa watakuja.
Sihitaji marafiki.
sihitaji marafiki, labda aje mmoja wa kuongea naye na mwingine wa kumuongelea because mimi niko tofauti kidogo,
Sitaki marafiki.
Watu wengi kwa namna ambavyo naendelea kupitia baadhi ya comments wanapima marafiki wakati wa shida.
sijui. Exactly.
Huyu hapa mmoja huyu hapa anasema upatwe na janga utawajua tu.
Ndio.
Mwingine akufae kwa dhiki.
Ndiye rafiki.
Ndio rafiki.
Ehe. Huyu anasema ukiwa mfanyakazi ukafukuzwa kazi ndo utawajua.
Ndo utaelewa
Pitia kipindi kigumu ikiwemo njaa kali au msoto. Hivi kwa nini tunapima marafiki kwenye shida tu?
Hapo ndo.
Hicho ndo kitu ambacho kinaniumiza.
Kwa sababu ndio huwa hawaparticipate, yani pale ndo utajua.
Hicho ndo kitu ambacho kinaniumiza kichwa.
Tena mwingine anasema kabisa,
Yaani kwa nini muda wa
Umesikia?
yani mwingine anachukua matatizo
shida tu tunakuja kumpima rafiki?
Petro, mimi siwezi nikakuona wewe una njaa kama mimi kweli wewe rafiki yangu, lazima nitakupa chakula.
yako
Lakini kuna mwingine hafanyi hilo.
akati mimi ninacho. Maana tusipimane kute mwingine naye pia hana hicho chakula.
Unajua kuna watu wanakuja, yani okay, yani unajua nasema hivi kwa sababu hapa ni sehemu moja ya kuwa makini sana. Kwa sababu kuna kipindi, yani kuna watu ambao wanakuja muda wa dhiki kwa sababu maalum ya kuchukua ujiko.
Mimi nampenda rafiki yangu mmoja.
Sawa, ipo hivyo.
Kuna rafiki yangu mmoja anaitwa
Ipo hivyo.
Sawa?
Doris.
Wengine kweli wataka sifa.
Yaani nikajua unasema, yani kuna mtu, anakutegea.
Ndo nakupa mfano. Kuna rafiki yangu mmoja anaitwa
Umeona?
Anakukebei fulani hivi.
Doris, anapendaga kusema huyu Doris ni mwana maombi mwenzangu. Anapendaga kusema hivi, ni mwana maombi mwenzangu, unashtuka nini? Vazi lisikushtue ili shekhe.
Hadi wewe una kundi la maombi?
Tena naenda kusali mlimani kabisa. Anapendaga kusema hivi kila nafunga tatu kavu mlimani.
Unafunga? Okay.
Anasemaga kila anayekuja kwenye maisha yako ana sababu. Kwa sababu kuna mtu ulikutana naye 2010 na alikuja kwa kipindi kifupi kabisa. Sasa hivi ukiulizwa yuko wapi, haujui hata alipo. Yaani haujui hata alipo, lakini pengine ana mchango kwenye maisha yako. Yaani kuna kitu alifanya hiyo 2010 kwako, lakini sasa hivi wewe hujui hata yuko wapi kwa sababu alikuja kwa lengo maalum. Kwa hiyo hata wale, lakini kuna mtu upo naye wewe kuanzia 2005 ni rafiki yako. Mimi yani wao kuanzia 2010 hiyo ni rafiki yako mpaka leo ni rafiki yako. Inawezekana uko naye.
Yeah.
Lakini kuna wale watu ambao wanatokea pap pap na kupotea. Wale ni kama Mungu tu anakuwa anawatumia kwa lengo maalum la kukutoa wewe sehemu moja labda kukupeleka sehemu nyingine. Lakini kwenye hao hao marafiki zako inawezekana wapo wanaokuja pap wanakutoa hapa, wanakusogeza, wanakutoa point A, wanakusogeza point B. Alafu kuna watu katika cycle yako ambao uko nao kila siku, wao wanakutaka kukutoa kwenye hiyo point B kukurudisha kwenye point A, na ni marafiki zako. Sasa kwenye mimi nilijifunzaga kwenye cycle ya marafiki zangu, naangalia wewe kama rafiki yangu unanisaidia nini?
Ndio.
Yaani kwenye hiyo cycle. Sio kunisaidia kipesa au kinini, unanisaidia kiushauri.
Ndio.
Ukute hapana. Kila siku utanipigia simu, tutoke, tufanye hiki. Yani hakuna kitu cha maendeleo ambacho unaweza ukaniambia kikanipush mimi kufanya kitu fulani. Sana sana labda let's say unajua sasa hivi kuna vitu unaweza ukamwambia mtu ukamuona kabisa amebadilika. Nikikwambia kitu changu cha maendeleo na kuona kabisa kama umebadilika, pengine unakipinga, pengine unafenyeje.
Tayari wewe you are not my friend.
Yeah.
Yani huo ndio ukweli. Na mbaya zaidi sisi watoto wa kike tunapenda kushirikishana kwenye kitu kimoja kinaitwa cha mahusiano. Yani marafiki wengi tulionao hatushirikishani kwenye issue za kimaendeleo, kwamba rafiki yangu mimi nataka sasa nijitegemee kibiashara, nataka niache kazi, nataka nijitegemee kibiashara.
Mm. Mm. Ndio. Bwana. Fanya hivi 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 hivi.
Niambie sasa fanya 1 2 3, niambie hapana hapana hapana, usiache kazi. Swago na kazi huku unahangaika na biashara, fanya hiki na hiki na hiki na hiki.
Mm.
Kwa nini usiwekeze hapa pata kufanya? Ila yani rafiki wa hivyo unakuta hauna. Wewe rafiki yako nikwambia si nimemfumania Juma. Yaani Juma anipendi. Yaani mnashauriana kuhusu mahusiano tu.
Eh,
Mimi naomba nitofautiane na nyinyi na wengine wote.
Huu rafiki gani?
Mimi kwangu yule anayekuja wakati wa dhiki namfurahia na nampokea, lakini si kipimo cha rafiki.
Akufai kwa ziki. Akufai kwa ziki. Akufai kwa ziki. Akufai kwa ziki.
Anifai kwa
Kwa dhiki. Wahenga walisema akufai kwa ziki.
Na kuna anachosema Petro,
ukiwafuata wenga, kwa sababu wao wahenga walisema polepole ndio mwendo, lakini hao wao wahenga walisema chelewa chelewa utamkuta mwana si wako.
Bandu bandu
kuna mwingine anakusaidia tu ili mradi,
Aliyekwambia haraka haraka haina baraka, umeona.
haina baraka.
Kwa hiyo unaweza ukaona pia wahenga kuna namna wahenga
na hawa wanakuja kusaidia wana
Wahenga wana
wanisamee, lakini wanachanganya. Mimi kwangu bwana, kipimo cha rafiki wa kweli tofauti na yale niliyo yaona hapa kwenye hizi research mbalimbali na kwa hizi comment za watu.
mm.
Mimi kwangu bwana, rafiki wa kweli yule anayefurahia maendeleo yangu, najua huyo ndo rafiki wa kweli.
Exactly. Ndio hicho nilichokuwa nasema. Rafiki ambaye ana uwezo wa kukupa akili ya kuizalisha 50 kuwa 500.
Mm.
Huyo ndo. Lakini hao wanaokuja kwa nani siku hizi bwana, kuna watu wanakuja kwenye shida kwa ajili ya kutaka sifa tu, namba ya zaidi.
Taka sifa eh.
Mimi hizo sifa ndo nazitaka.
Anakusaidia afu anaenda
Sasa kuna mwingine unaweza akakuja
Sema
anakung'onga kichogo.
kusaidia hapo, alafu baada ya hapo ukaja kuyasikia mtaa wa pili bwana,
Eh.
lakini si anakuwa ameshanisaidia.
Umeona eh?
Mimi si nisharuka kiunzi. Unajua saa nyingine
Anakusaidia.
sasa huyo sio rafiki.
usifuatilie sana ya duniani. Ndio mimi sasa mimi nakuwa simhesabii kama rafiki.
Sasa huyo sio rafiki.
Yeye ndio maana ndio tunarudi pale pale. Wakati huo wewe unanihesabia mimi kama rafiki yako. Je, mimi wewe, yani wewe tunaona wewe Petro unaona mimi Maria ni rafiki yako. Lakini mimi Maria nakuona Petro wewe ni rafiki yangu.
Kwa hiyo tunakubaliana na mimi kwamba muda wa dhiki sio muda wa kumjua rafiki.
Mimi wewe nisaidie, lakini unaweza ukanisaidia na bado ukawa sio rafiki yangu.
Kwa hiyo tunakubaliana kwamba muda wa dhiki sio muda wa kumjua rafiki. Kwa sababu mimi yani kilichokuwa kinanishangaza ni kila mtu hapa kusema ukipatwa na matatizo ndo utajua.
Point yangu ni hii Petro. Wewe niko na urafiki na wewe kwa almost miaka 10. Kwa nini kila mimi nikipata matatizo hautokei? You are not my friend.
Mm.
Yaani sijasema kwamba yule anayejitokeza tu mimi na matatizo anajitokeza papo ndio rafiki yangu. Hapana. Mimi nakucount wewe ambaye nina miaka mingi na wewe kwenye urafiki, lakini kwenye matatizo yangu hautokei.
Mm.
Nalazwa, nimeumwa visingizio, mara nipo kazini, mara sijui nini, hautokei. You are not my friend. Back to me, sihitaji marafiki.
Ya, yani
Labda aje mmoja kuongea naye na mwingine wa kumuongelea.
unajua urafiki umekaa kama vile undugu.
Ila washirika nahitaji.
Sema watu washinda kuelewa. Urafiki ni kama zaidi ya undugu.
Sio kama, yani kuna vitu unaweza ukamwambia rafiki yako, ndugu yako hajui.
Yani kila kitu jihusishe na hajui.
Hata mama yako mzazi hajui, ila rafiki yako anajua.
Aweza asijue, kajue.
Hakuna adui mbaya kama rafiki yako mwenyewe
Exactly.
Lakini huyo huyo.
Zimu ilikujualo.
ambaye hujui leo yuko nawe au yuko kinyume na wewe. Ni bora aje Katawi Fidq.
Kama kuna vitu vingine hata uwashikishi ndugu zako, mamako, nani babako, afu na rafiki anajua, I say anaweza kakumaliza.
Mimi nilifundishwaga neno moja kwamba sio kila kitu unatakiwa kumwambia rafiki yako wa karibu, kwa sababu unaweza ukajikuta labda umepata deal, unatakiwa kwenda nchi za watu kwa ughaibuni.
Mm. Eh.
Kitendo cha wewe kumshirikisha rafiki yako, lile deal lina fail.
Mm.
Unajidhani deal limefail kutokana na kile kitu kinaitwa Juma, ukiniambia mimi issue yako ambayo ni ya msingi au pengine ni ya kimaendeleo, the moment mimi nanungunika moyoni kwa nini Juma na sio mimi, hilo deal linaweza lisifanikiwe.
Mm. Isifanikiwe, kijiba tunaita.
Exactly. Kwa mimi ukiniambia nitaje rafiki zangu watatu bora wa muda wote, watatu bora wa muda wote.
Mm. Mm. Mm.
First of all, my mom. Huyo ni rafiki yangu bora wa muda wote.
Yes. Mm.
Second, my dad. Ni rafiki yangu bora wa wakati wote.
Mm. Wa muda wote. Mm.
Nimesema tatu eh?
Mm.
Watatu ni mpenzi wangu. Huyo ni rafiki yangu bora wa muda
Yes.
Yupi kati ya
wote.
Mm.
Yoyote atakayekuwepo kwa wakati huo.
Mm. Huyo watatu mimi nina shaka kwa sababu kuna fikaga mwisho, lakini kwa mzazi wako.
Ikifika mwisho na yeye rafiki ina maana umeisha, atakayekuja mwingine tuna yoyote bora wa
sasa huo hamna. Sasa hapo
Rafiki mpaka
muda huo.
hamna.
unaenda chini ya ardhi, mimi hiyo ndo taamini mzazi.
Huyo sio rafiki, hiyo company. Yaani sasa hapo
Yoyote, msinilazimishe.
Hapo kuna utofauti wa rafiki na
Hapo
Mbona mnataka kunigombanisha?
company.
Mpenzi wangu ni rafiki yangu bora wa
Wewe mpenzi wako sio rafiki yako.
Walisema wengi, walisema hivyo, hakuna chochote mwisho wa siku.
muda wote. Kwa hiyo mnanihesabia. Kwani mtafika mbali basi?
Huyo mweke mwanao kwa mwisho.
Wa mwisho. Mwanangu yule ni yani mtoto wangu.
Mtoto mbona umemtoa?
Huyo ngoja nikwambie, huyo sio rafiki.
Basi
Yaani huyo ni one in a million. Yaani huyo yuko ndani tayari. Yaani huyo kumtoa kwangu, yaani si unamtoaje yani ndani yao. Yaani huyo tayari yuko ndani.
Sema lile tabasamu copy and paste ile.
Mbona kutembea useme copy and paste?
Yeah, of course na kutembea nimekumbuka. Ila tabasamu ndo kama
Sasa unamtoaje kusema kwamba eti yule, yaani yule yupo.
yule rafiki yako.
Bwana tuenzetu kwenye dozi juu ya dozi.
Sema sorry kabla tujama. Hivi kila mzazi ni rafiki kwa mtoto?
Kuna ngoja nikwambie, kuna time mzazi anaweza asiwe rafiki. Yaani mtoto kuna umri unakuwa unaogopa kumshirikisha mzazi wako baadhi ya vitu. Lakini kuna umri uliofika, kwa mfano mimi sasa hivi umri uliofika, hakuna kitu ambacho naogopa kumshirikisha mama yangu. Namshirikisha each and everything. Baba yangu namshirikisha kila kitu.
Ukiwa humshirikishi kila kitu.
Sidhani kama kuna kitu mimi namficha mama yangu.
Nasema ikiwa inakuwa hivyo anakuwa bado ni rafiki.
Sasa wewe ndio utakuwa na matatizo. Kwa nini kwa sababu mzazi wako ana uwezo wa kukeep secret na asimwambie mtu yoyote.
Kuna
Anasema hivi kwa kuangalia mahusiano ya baba na mtoto. Ya, I mean, baba na mtoto wa kiume. Kwa mfano mimi kama mzee wangu nikipiga simu, halo. Shikamoo, marhaba, vipi kuna shida? Hamna. Ti ti ti.
Naomba nikuulize. Akati uko mdogo ulikuwa na ukaribu na babako?
umemaliza?
Akati uko mdogo, let's say kuanzia mwaka mmoja mpaka miaka 5, ukaribu wako na mzee wako ulikuwaje?
Ukaribu ulikuwepo. Ukaribu upo.
Ulikuwaje? Yaani mlikuwa mnaweza kukaa kupiga story?
Ulikuwa
Baba naomba hela tu nikanunue nani soda.
Au ni ile tu baba na shida na kitu fulani?
Baba hela soda. Kuna story
ila zamani
Sasa
gani zaidi ya
inakuwa na kuna muda unamkimbia.
kama mlikuwa hamna story kama hizo, basi haiwezi kutokea. Ila ukinikuta mimi baba yangu napiga naye story kuanzia nikiwa mdogo, hakuna kitu namficha. Hata nikirudi shule nitamhadithia kila kitu. Mimi niko chuo, nimekula chakula chuo ambacho labda sijakielewa, nimekiona kile chakula ni chakula kina mushkeli, nitampigia simu baba, yani leo
Si mtoto wa kike.
Na mtoto wa kike kwa baba, mtu na
nimekula chakula moja mbili tatu.
Mtoto wa kike.
rafiki.
Mama lazima nitamwambia mama kuna 1 2 3 ambayo nimekuta hivi na hivi na hivi.
Inaweza kuwa hivyo.
Bwana twenzetu kwenye unafahamu ama nikufahamishe?